Yesu kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia.
Wasikilizaji wetu wapendwa, watazamaji wetu, tunawasalimu nyote. Mungu awabariki. Munayemfuata ni Marie Claire. Tutaomba kwanza mbele ya kuzungumza lolote. Asante na shukrani tunakutolea Mungu wa amani na salama, unayeishi mahali panapoinuka juu mbinguni, jina lako lipewe sifa. Tangulia kutusamehe dhambi na makosa pamoja na watazamaji wetu, na tunakualika katika fundisho ambalo tunatafuta kulizungumzia, utushiriki na utubariki kupitia maneno yako pamoja na watazamaji wetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Tunakuwa tena pamoja kwa somo ambalo linatuambia eti nguvu ya uponyaji kupitia maumbile. Nguvu ya uponyaji kupitia maumbile. Hebu tuanze somo letu katika kitabu cha Zaburi 104 mstari ni wa 13, panasema hivi. Hebu tusome mstari wa 14, panatuambia hivi: huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Huyu ni Mwenyezi Mungu katika kazi ya uumbaji. Kabla alikuwa hajamuumba mwanadamu, alikuwa tayari amekwisha kumuumbia yale ambayo yatamsaidia katika hali ya magonjwa, katika hali ya kujikinga. Yote Mungu alikuwa amekwisha kuyaandaa. Hebu basi tuzungumuzie mafaa ya kitunguu maji. Biblia inatoka kutuambia kwamba Mungu aliweza kuumba mboga za kusaidia mwanadamu katika ulaji kusudi ziweze kumukinga na kumutunza magonjwa fulani fulani. Saa kama na hizi tunatafuta kuzungumzia kitunguu maji au onyo. Hakuna magonjwa hata moja ambayo kitunguu maji hakigusi katika mwili wa mwanadamu. Anapougua kwa magonjwa, onyo inakuwa pale. Mungu aliweza kuweka ndani nguvu ya kutuponya. Wale ambao watakuwa bado hawajashikwa na magonjwa, inakuwa ndani nguvu ya kukinga magonjwa, na vile vile inakuwa ndani nguvu ya kututibu magonjwa tunaposhikwa na magonjwa. Hebu basi tukamate onyo. Unapoitengeneza, unaisafisha, unaikatakata tumiviringo tudogo tudogo, kisha unakamata na limau au citron, unaisukula na ngozi yake unakata vipande vidogo vidogo, kisha unaongezea kijiko moja ya asali, kisha unachanga. Tutarudilia, ni kukamata kitunguu maji, unakitengeneza, unakisafisha, unakikata tumiviringo tudogo tudogo, kisha unakamata na limau, unaisafisha, unakata miviringo midogo midogo, kisha unaongezeako na kijiko moja ya asali. Utavitumia mara tatu kwa juma mbele ya kula chakula chako cha mchana. Unamaliza mwezi ukifanya hivyo, utakuwa umejikinga magonjwa mengi, utakuwa umejitibu magonjwa mengi. Na kati ya hayo magonjwa tunatafuta kuzungumzia magonjwa ambayo inashika kichwa au magonjwa ya nerva. Ni mishipa midogo midogo ambayo inapatikana katika ubongo. Tuwajulishe ya kwamba kukamata hii kitunguu maji, unaweka limau, unaongezea asali, vitakusaidia sana kwa magonjwa kuanzia kichwa hata mwili yote utakuwa umesaidiwa.
Kwa wale ambao wanasumbuliwa na kupatwa na insomnia au kutopata usingizi, itakuwa dawa nzuri kwao. Inaleta kusinzia vizuri, inaleta kukumbuka kwa watu ambao wanakuwa na shida ya kusahau ovyo ovyo. Hii itakuwa tiba nzuri kwa wale ambao wameshikwa na magonjwa ya kusahau, kwa sababu wamoja wanapojiona wanakuwa watu wa kusahau ovyo ovyo, wanazani kama ni kitu chepesi, lakini tuambie ya kwamba ubongo yako itakuwa na imeharibika unapokuwa mtu wa kusahau ovyo ovyo. Inatatua shida vyepesi. Mtu ambaye anatumia hii mchango wa chakula, kitunguu maji pamoja na limau pamoja na asali, unapoonekana mbele ya problem, aseme unatatua vyepesi, kwa sababu akili yako manake iko alapage. Utakuwa mtu ambaye unatatua shida vyepesi na ubongo wako hautasikia uchovu akilini mwako. Utakuwa mwepesi kimawazo, utakuwa unasikia uko na souplesse mentale, manake katika mawazo yako hii dawa itaenda ikutengeneze mawazo yako, mafikiri yako, utakuwa unajisikia wewe ni mwepesi katika mawazo, katika akili yako. Itakuwa inaweza kuzingatia mambo, ni kusema utakuwa unakuwa na une bonne concentration ya memoire yako kwa ajili ya matumizi ya hiki chakula ambacho Mungu amependezwa tuweze kukizungumzia saa kama na hizi. Jambo lingine zuri ambalo hii mchango ya chakula itakutendea mtazamaji wetu, hautakuwa unakuwa mwepesi kwa kusirika. Kunakuwa watu ambao kumkwaza kadogo, kikwazo kidogo, anakuwa wa hasira hasira, lakini hii dawa italetea ubongo wako kutulia. Hizi nerva zako zitakuwa na afya nzuri kwa ginzi utakuwa unakuwa mtu ambaye unaweza kustahimili mtu anapokukosea, mtu anapokukwaza. Utakuwa unakuwa na ustahimilivu, utakuwa unakuwa na uvumilivu. Hapa tulikuwa tukizungumzia jinsi hii mchango ya chakula inakuwa na manufaa kwa kichwa. Pili, inasaidia kwa kukinga na kutibu magonjwa ambayo yanaweza kuzishika njia za kupumua. Tunasema ya kwamba inakuwa dawa nzuri na msaada mzuri kwa kukinga na kutibu magonjwa ambayo yanaweza kushika njia za kupumua. Inasaidia kwa magonjwa ya siniziti, inasaidia kwa magonjwa ya rime au mafua, inasaidia kwa magonjwa ya asme, inasaidia kwa magonjwa ya bronchiti. Haya ni magonjwa ambayo hii mchango itakusaidia unapokuwa na probleme ya sinizite, unapokuwa na shida ya rime, unapokuwa na shida ya asme, unapokuwa na shida ya bronchite. Kunakuwa na watu wengine hata kama hapande kilima unasikia iko anapumua mbio mbio, anapumua mbio mbio sawa mtu ambaye anapanda kilima, au anapopumua anasikia pumuzi inakuwa ndogo, inakuwa karibu kukata. Awe uwe unajisaidia, mtazamaji mpendwa, uwe unajisaidia na hiki chakula ambacho Mungu kwa ajili ya upendo wake aliweza kukiandaa kusudi kiweze kutusaidia zaidi sana sisi ambao tunaishi nyakati ambazo magonjwa yamekuwa mengi. Hii ilikuwa sehemu ya pili. Hii dawa inatumika vile vile, inakuwa msaada mzuri kwa kukinga na kutibu magonjwa ambayo yanaweza kupata sehemu ambazo zinahusika na uyeyushaji wa chakula. Tunapozungumzia sehemu za uyeyushaji wa chakula, tunaelekea kumfuko wa chakula, matumbu madogo, ini na pankrea. Hizi ndizo sehemu ambazo zinahusika na uyeyushaji wa chakula. Unapochanga hii mchango Kitunguu maji na limau pamoja na asali, aseme inakuwa kinga na tiba nzuri kwa watu ambao wanaugua kwa mfuko wa chakula au estoma. Watu ambao wanakuwa na maumivu ya tumbo kwa sababu matumbu yao madogo hayatumiki vizuri. Watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya ini kwa sababu ini lao halitumiki vizuri. Watu ambao wanasumbuliwa na problemi ya pankrea kwa sababu haitumiki vizuri. Hawa watu Mungu amependa saa kama na hizi nao aweze kuwapatia msaada, na ukitenda hayo kwa imani, hakika matokeo mazuri utayaona. Kuna watu wengine ambao wanakuwa na njaa kwa kila muda. Kila muda anasikia chakula ambacho amekila tumbu imekwisha kukua wazi, anakuwa saa mwenye alishinda na kule chakula. Hawa watu nao hii dawa itakuwa msaada mzuri kwao, kwa sababu ile nayo ni magonjwa. Kusikia njaa kwa kila sana, kwa kila dakika ni magonjwa, na kutosikia njaa muda mrefu nayo inakuwa magonjwa. Sherti yale yote yaweze kutibiwa, na hii dawa ni msaada mzuri kwa watu kama na wale. Kuna wengine ambao wanakuwa na matumbutumbu ambayo yanakuwa madhaifu. Chakula ambacho amekila, mfuko wake wa chakula unakuwa na udhaifu, matumbu nayo yanakuwa na udhaifu kwa kutengeneza chakula au kwa kuyeyusha chakula. Mtu anakuambia eti nikikamata chakula changu asubuhi, magharibi sitasikia tena hamu ya kula kwa sababu nitasikia tumbu ingali inajaa. Hiyo nayo ni magonjwa ambayo ukijisaidia na hii dawa itakuwa msaada mzuri kwako. Na watu kama na hawa, hata anatumia chakula kizuri ambacho kinakuwa na mavitamini, kikiwa na maproteini, kikiwa na chumvi za madini, kikiwa na mafuta, kikiwa na sukari ya naturele nzuri ambayo nayo ni ya muhimu kwa mwili. Hawa watu aseme matumbu yao yanapotumika vibaya, hautamuona ya kwamba mwili wake hautadhihirisha ya kwamba anakula chakula kizuri. Utaona mwili wake ni mwili ambao ni mubaya, afya yake unaona inazorota, na japo pengine amevila vyakula vya muhimu, kwa sababu mfuko wake wa chakula, matumbu yake hayatumike vizuri, chakula kizuri ambacho anakila hakitamuonekana hako. Hii dawa, kitu kingine kizuri ambacho itakitendea huyu mtu ni kwa sababu hatakuwa anasirika ovyo ovyo. Hili jambo halo tulikuwa tumetoka kulizungumzia. Kipengele cha nne ni dawa nzuri, ni tiba nzuri na ni kinga kwa magonjwa ya kisukari. Lakini acha tuambie ya kwamba mtu kama ni mtu ambaye anakuwa na shida ya sukari au diabete, atatosha hii asali ambayo tumetoka kuisema, aweze kuweka vijiko 2 ya mafuta ya alizeti au vijiko 2 ya huile de tournesol. Pahali pa asali ataweka hivi vijiko 2 vya mafuta ya alizeti kwenye hii kitunguu maji pamoja na hii limau, itakuwa inamsaidia kwa kuweka sukari kwa kiwango kizuri. Ni msaada mzuri kwa watu ambao wanakuwa na hii shida. Acha tuambie ya kwamba hii kitunguu maji inakuwa na hii kitu wanaita insulini. Onyo au kitunguu maji inakuwa na insuline naturele nzuri, tofauti na hii insuline ambayo watu wanazoea kutobolewa inayotokana na nguruwe. Acha tuambie watazamaji wetu ya kwamba ndani ya onyo unapoitumia ginzi ilivyo, utashota ndani, ewe mgonjwa wa diabete, utapata ndani insuline ambayo ni nzuri, ambayo haina matokeo fulani kwa mwili wako. Tuko najifunza neno linalotuambia eti nguvu ya uponyaji katika maumbile. Ina maana Mungu aliweza kuweka katika mimea ambayo aliweza kuiumba, aliweza kutuandalia ndani dawa ambazo zitatusaidia, na akafanya vema kufunulia watumishi wake mambo, msaada, kinga na tiba ambayo inapatikana humo. Acha tuwazungumzie dalili ambazo zinaonyesha mtu ambaye anapungukiwa na maji katika mwili, kwa sababu tutazunguka tu pembeni ya afya zetu. Dalili ambazo zinadhihirisha upungufu wa maji katika mwili, dalili ya kwanza ni kukauka midomo. Unaona mtu kila wakati midomo yake inakauka, pengine utaona iko anatosha ngozi, anatosha ngozi ambayo imekauka. Kusinzia ovyo ovyo. Kuna kusinzia na kusinzia sinzia. Mtu ambaye mnaketi pamoja, unaona iko anatupa kichwa, anakuwa saa mwenye anasinzia, tena hasinzie, anasinzia sinzia. Hii nayo ni mojawapo wa dalili ambayo inaonyesha ya kwamba mtu amekuwa na upungufu wa maji katika mwili wake. Dalili ya tatu, mtu ambaye amepungukiwa na maji mwilini mwake anafanya choo kubwa kwa shida. Anapoenda kufanya choo kubwa, manake inakuwa shida. Hii nayo ni mojawapo wa dalili zinazoonyesha ya kwamba mtu anakuwa deshydrate, amepatwa na kitu wanaita deshydratation. Dalili nyingine ya kuonyesha ya kwamba mtu amepata upungufu wa maji mwilini ni kukojoa mkojo ya rangi ya kimanjano. Hii nayo ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu amepungukiwa na maji mwilini mwake. Dalili nyingine ni kuona mtu anakuwa na ngozi ya kusamuka, hata anawe ajipakaye mafuta ngozi yake haitabana mafuta, unakutana ngozi yake inasamuka, unakutana sura yake inaonyesha kukomaa au kuzeeka mapema. Hii nayo ni mojawapo wa dalili ambazo zinaonyesha mtu ambaye anakuwa na upungufu wa maji mwilini mwake. Huyu mtu anapataka machozi kwa shida, hata kama ni mtoto atalia, usikie kama anatosha sauti, kweli analia, lakini na toni ya machozi hakuna. Huyu mtu anakuwa na upungufu wa maji katika mwili wake. Dalili nyingine, kinywa chake kinakauka kwa kila wakati, hata kuwa na mate hata katika kinywa chake. Kwa machache, hizi ndizo zilikuwa dalili za kutuonyesha mtu ambaye anakuwa na upungufu wa maji mwilini. Ndiyo maana wanatushauri eti tuwe tunakunywa maji, tutimize hii taratibu nzuri ya kukunywa maji. Watazamaji wetu, Mungu atubariki pamoja katika hili fundisho kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa,